Moshi wa pombe na ugomvi kila siku. Baba mlevi hana huruma usiku. Mamaye alilia akaomba msamaha, akapigwa na chupa ikakoma yake furaha. Mama akafariki, damu ikatoka tele. Baba jela akaenda, mtoto akabaki pekele. Malezi ya shida, bila chakula wala nguo. Maisha ya mtaani yakawa ndiyo chuo. Hii dunia ina huruma, kutoka msiba kwenda msiba. Mama kawawa na baba mlevi.
Kijana, pole sana kwa matatizo yanayokukabili. Ninaitwa KIMBUNGA, nimekuja kukusaidia.
KIMBUNGA.
Hicho unachokiona ni kikombe cha dawa, kichukue na uende ukakitumie kwa kunywea maji au chai kwa siku 7. Pia unapaswa kuacha kufanya hiyo kazi yako, kwani ni hatari.
Nini hiki? Si gamba la konokono hili? Ndiyo, gamba la konokono hili. Na ile ndoto niliota ilikuwa ina maana gani?
Ninaitwa KIMBUNGA, nimekuja kukusaidia.
Za saizi mama.
Hamna cha saizi hapa. Hii nyumba yako. Nipe kodi yangu sasa hivi.
Sawa mama, basi nilikuwa nakuomba japo kwa nipe basi hata wiki moja mimi nitakulipa mamangu.
Hakuna cha kunilipa. Ha? Umeshindwa miezi mitatu, uweze wiki moja. Nipe langu sasa hivi.
Mama.
Sio mambo mengi. Eh?
Bi mkubwa, ningeomba tu wape angalau siku chache 4 5 hivi ili kusudi aweze kujitafuta naye binadamu.
Wajitafute nini wewe unawajua hawa?
Pamoja siwajui, lakini mbona nawaona wana roho mbaya.
Hawa wahuni. Wewe kama hawa wahuni na wewe unaenda na hivyo. Eh? Anipe hela kama hana aende zake.
Basi.
Basi asante.
KIMBUNGA.
Wiki moja. Haya. Na usiponipa hela yangu, we hapa tena ndio hivyo. Moja kwa moja.
KIMBUNGA.
Vipi?
Safi, karibu madam.
Asante, mzima.
Mzima
Nakuona umetulia hapo.
Nipo madam.
Vipi biashara zinaendaje?
Biashara zinaenda vizuri.
Hizi polish mpya ambazo nilizozileta zinatoka kweli?
Hizi polishi zinatoka sana, bosi wangu anazifurahia. Na hivyo jana toka ulivyoleta jana tumeuza 10, zimebakia 10, kwa maana nusu tumezitoa.
Ah, kweli zinapendwa. Na kitu gani kingine nikiongeze?
Hapa perfume na balbu za mwanga mkali.
Abu, nenda nyuma ya gari ukanichukulia laptop yangu na hisi nimesahau.
Naam. Sawa madam.
KIMBUNGA.
Madam, begi sijalikuta na dirisha liko wazi.
Hujalikuta begi?
Ndio.
Umeangalia kule kwenye kiti cha nyuma?
Ndio nimeangalia.
Jamani.
Laptop yangu jamani. Kuna vitu vingi sana vya thamani mle.
Madam, una uhakika kweli begi umelibeba hujaliacha nyumbani?
Na uhakika nimekuja nalo, niliweka ndani ya gari. Nimelichukua kabisa mkononi naingiza kwenye gari.
Inaonekana ulivyoacha kioo wazi, kuna mtu kaingiza mkono wake kachukua lile begi.
Elekeze.
Mwana mzee umechili hapa nini?
Ah, kumbe vipi?
Kitaani kwako unavimba mwenyewe.
Wewe tawala wako hapa.
Nakubali na sikuboi. Bana sasa sikia sasa.
Elekeze kaka.
Unajua sasa hivi hapa katika mtaa huu, mtaa wetu, na kuna wewe ndo mtu wangu wa karibu ambao hata kutokea jambo wewe ni mtu ambao unaweza kunipa support.
Au vipi mwanangu?
Au sio Nasco boy?
Wewe.
Sasa sikiliza, tusicheleweshe mambo. Umeona humu ndani? Huu mna mzigo.
Ah?
Una mali humu.
Mali au vipi?
Ya maana. Imali babu, nimetoa mtaa kati hapa.
Acha wewe.
Kuna mtu akajichanganya changanya kaeka mzigo vibaya mzee, mimi nikakwara katika mishemishe zangu. Sasa imali ndugu yangu nimekuletea, kiwezekana tujue utaratibu gani wa kuitia sokoni.
Au vipi mwanangu?
Kwanza unakuta unaona begi lilikuwa tamu kwanza umeliona? Begi la kishua.
Oh, sasa sikia kwanza. Kabla ya yote hili begi inabidi niachie mwanangu.
Anza. Nasco nini wewe umeanza wewe Nasco?
Nini babu vitu vyangu hivi?
Tulia, tulia kwanza sikiliza. Wewe mali ngoma.
Ah?
Mashine ya hapa hii.
Oh, hii iPhone.
Mashine. Baba hatari.
Ah, Apple vipi?
Hatari. Unaona mwanangu ngoma hapo.
Ah.
Mashine ya hapa hiyo.
Oh, yenyewe mwanangu.
Unaona yenyewe hii mwanangu hii. Shanisoma sasa tulia sasa. Sasa ndani mmu. Kuna nini? Sasa spika inaonekana huyo alikuwa na muziki. Unaona ngoma hizi hapa, spika zake hizo hapa Nasco. Unaona? Sasa tulia tusi. Maisha ya watu hapa. Maisha mzigo fast. Sasa mwanangu.
Alikuwa anauza duka la vifani spare mwanangu kama nguo.
Wewe sikiliza, wewe alijichanganya. Alichanganya kwa kigari. Vibaya, alafu mwanangu mimi sasa. Tia pasta kwanza humo. Sasa pita wachawi nini wakaona mzigo kama yao.
Sasa sikia mwanangu, au vipi? Suzuki. Wawe familia, wewe familia. Sema nini? Huu mzigo mwanangu niachie mimi nikasukume sasa hapo mwenyewe.
Nasco tulia baba.
Nini sasa mwanangu?
Awe kausha mzigo ndio atasoko.
Ah?
Mimi si mwanangu. Ningekosa mwanangu nisingekuja hapa.
Moshi wa pombe na ugomvi kila siku. Baba mlevi hana huruma usiku. Mamaye alilia akaomba msamaha, akapigwa na chupa ikakoma yake furaha. Mama akafariki.